Wife, mimi ndo natoka hivyo. Alafu naangalia makoti yangu, mbona sioni hata moja?
Ah, niliweka kwenye nguo chafu. Nilitaka baadaye nimwambie Husna ayafue.
Uyafue wewe mwenyewe.
Haya, sawa. Lakini babe, unajua hili jambo la Kamila linaniwazisha sana. Maana nilizungumza na Husna. Husna akaniambia kwamba Kamila alikuwa atokagi hapa nyumbani. Na mara ya mwisho Kamila akaniambia alikuwa na mimba. Lakini baadaye akaja kukanusha kwamba hana mimba. Ninachojiuliza ni kwa nini aliamua kunificha? Na hiyo mimba atakuwa alipata wapi? Kama alikuwa atoke nyumbani na hajakutana na mume wake muda mrefu.
Sasa unamaanisha nini ukiniuliza mimi hivyo? Yaani unavyoniuliza kwamba hiyo mimba atakuwa ameipatia wapi? Yaani unakuwa unamaanisha nini? Eh?
Amna, mimi si nimekuuliza tu lakini.
Yaani kwa nini uniulize mimi hivyo? Hilo swali linanihusu mimi? Hilo swali si la kumuuliza yeye. Kwa hiyo unaniuliza mimi? Unavyoniuliza hivyo, unataka kumaanisha kwamba mimi ndo nimempa hiyo mimba? Mbona unataka kunivunjia heshima wife?
Eh, babangu, mimi sijamaanisha hivyo. Yaishe tu.
Ah, sio kwamba umeuliza tu. Huko ndo ulikuwa unaelekea. Eh.
Haya basi, I'm sorry.
I'm sorry kitu gani bana wewe? Umeshanikwaza kwanza. Yaani asubuhi asubuhi unanipa makwazo tena. Kwa nini unapenda kunifikiria vibaya wife? Eh? Leo unataka kuniharibia tena siku nzima ya leo. Ah, unakwaza bana.
Bryden, babe. Eh, jamani.
Kwa sasa sitakuuliza chochote kile. Nakusubiria upone, ukae sawa kabisa. Alafu utaniambia ulikuwa wapi. Maana haiwezekani wewe ni mke wa mtu alafu unakaa sijui ulikuwa wapi, mpaka napigiwa simu mimi nikufuate hospitali. Na nina uhakika pia uko kwa dadako. Maana ungelikuwa kwa dadako yeye ndo angenipigia simu. Lakini pia ningelimkuta pale hospitali.
Lakini mume wangu.
Nasubiri ukae sawa kwanza. Alafu utaniambia hicho unachotaka kuniambia. Relax. Anyway, nimeshakuandalia chakula tayari. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utaangalia mwenyewe ule chakula au upumzike kwanza. Lakini ingependeza ungekula kwanza.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo.
Shemeji, si ungekaa tu jamani.
Sijaja kukaa hapa. Mara mwisho nilikuwa nimepaniki sana. Yaani nikashindwa hadi kucontrol hisia zangu. Na ndio maana nilireact vile.
Usijali, hata naelewa.
Nashukuru kama umeelewa hilo. Unajua Clara, wewe ndio ulinipigia simu. Ukaniambia kwamba mke wangu yupo hospitali anaumwa. Na nilipofika pale nilikuuliza, wewe uliniambia tu kwamba na umepigiwa simu. Sasa nilipotoka pale nilienda kwa daktari.
Daktari aliniambia kwamba wewe na mume wako ndo mmehusika kumleta mke wangu hospitali. Sasa kuna kitu najiuliza hapa afu nashindwa kuelewa. Ni kama kuna kitu ambacho nakifahamu afu unanificha.
Yaani hata sijui nianzie wapi unielewe. Labda nianze tu na neno samahani. Acha tu leo nikwambie ukweli. Kwanza kabisa mimi nijue nitakuwa naisaidia ndoa yako. Maana Kamila aliniambia wewe na yeye hamko sawa kabisa. Iko hivi, siku zote ulizokuwa ukimtafuta Kamila alikuwa anaishi nyumbani kwangu.
Yaani siku zote hizo Kamila alikuwa akiishi hapa?
Mimi nilikuwa nafanya tu kama msaada, na ndio maana ulikuwa ukiniuliza kama najua kuhusu Kamila au na taarifa zake, nilikuwa sikwambii kama naishi naye hapa. Maana mimi nilijua Kamila akiendelea kukaa hapa wewe utajirekebisha, na Kamila akirudi mtakuwa tu sawa kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo mimi naomba tu unisamehe, maana nilifanya tu hayo kwa ajili ya kumsaidia rafiki yangu Kamila. Ila kwa sasa hivi Kamila asharudi nyumbani kwako, mimi naomba tu mkaishi kwa furaha na amani na msiendelee tena kugombana. Shem.
Ah, Pato. Yaani mimi narudi na wewe ndo unatoka. Karibu. Wife. Pato ana shida gani? Na amekuja kufanyaje? Mbona ameondoka hapa na mahasira?
Mimi nimemwambia ukweli, maana sikuona tena haja ya kuendelea kumficha. Maana ni kweli mke wake kwa tunaishi naye hapa. Kwa hiyo mwache tu akasirike hivyo hivyo kwa muda mfupi, lakini ukweli ashaujua.
Hivi wewe unakuwaga na shida gani? Una mshono kichwani? Hawazichaji wewe? Hivi kwa nini unapenda kunitafutia sana matatizo? Yaani kila siku unafanya vitu vya ajabu tu humu ndani. Kwa nini?
Kwa hiyo Bryden, kitu gani cha ajabu hapo nimekifanya? Tungeendelea kuishi kwa kumdanganya mpaka lini? Mtu amekuja hapa anataka kujua ukweli, mimi nimemwambia ukweli, shida hapo iko wapi?
Aha. Yaani kwa maana hiyo wewe ndo msema kweli hapa duniani. Hakuna msema kweli kama wewe. Yaani wewe unasema kweli wewe? Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Ha? Yaani huo ukweli ambao wewe umeusema angeujua tu kwa njia nyingine nzuri kabisa, lakini sio kwa njia uliofanya wewe. Sasa Pato ameshajua kwamba mke wake alikuwa hapa anaishi nyumbani kwangu. Unafikiri Pato atanichukuliaje mimi? Ha? Unafikiri Pato atanichukuliaje na kuuliza? Kwa sasa unachokifanya wewe unanitengenezea uadui na Pato. Si ndio hivyo? Pato aanze kunichukia mimi. Vipi kuhusu usalama wangu? Hujawaza kuhusu hilo? Unajiamulia tu kufanya maamuzi unayojua wewe. Kwa nini lakini?
Kwa hiyo mume wangu, yaani wewe unawaza kuhusu ukaribu wako wewe na Pato. Hivi unashindwa hata kufikiria kwamba Kamila atamwambia nini mume wake alikuwepo wapi? Au unaona wewe ukaribu wako na Pato ndio muhimu sana kuliko hata ndoa yake, si ndio?
Yaani wife, unafanya vitu kama mpumbavu, mtu kama huna akili vile. Wakati unafanya hivyo unajiuliza what next? Matokeo ya kufanya hivyo ni nini? Kwa nini unafanya vitu kama mtu ambaye hana akili kabisa? Unakuwa kunitafutia matatizo kila siku. Kwa nini?
Lakini mume wangu.
Lakini kitu gani? Lakini nini hapo? Yaani hapo kuna lakini? Kuna lakini hapo nakuuliza? Yaani unafanya vitu tu kama mtoto mdogo. Wewe una akili, vitu vingine unajiongeza wife. Sio unafanya vitu kama mjinga tu.
Mume wangu, uko sawa kweli wewe? Tunaongea kuhusu Pato. Mbona unanifokea hivyo?
Yaani mimi ndo nikuulize wewe. Are you okay? Upo sawa kweli wewe? Zinachaji? Hivi una shida gani Clara? Kila kukicha yani unazidi kuwa mjinga tu. Kila kukicha unazidi kuwa mpumbavu tu. Yaani kila siku panapokucha unazidi kuwa mpumbavu tu. Hakuna kitu cha maana ambacho unaongea au unachokifanya. Yote ni pumba, nonsense. Yaani nakaa najua kwamba nina mwanamke mwenye akili ambaye anaweza akahandle vitu humu ndani, lakini hakuna kitu. Ni sawa niko mwenyewe tu. Unahangaika na vitu ambavyo hata havikuhusu. Maisha ya watu yanakuhusu nini wewe? Eti unasema kweli. Wewe ndio msema kweli? Umekuwa nabii wewe. Yaani unapohangaika na mambo ya watu, ungetulia ukahangaika na mambo yako, hilo tumbo lisingekuwa linatoa mimba kila siku. Hauna faida yoyote. Sasa una faida gani sasa? Unakwaza bana. Ah. Mtu unakaa na kustiri na kunyamazia, unafanya vitu vya kipuuzi lakini unanyamaza tu.
BFF, kwanza naomba uniwie radhi, maana najua nimekaa kwako muda mrefu kweli, yaani kiasi kwamba hata naweza nikawa nimekuletea matatizo kwenye familia yako, ila shoga yangu huku kwangu hali sio shwari kabisa. Ninachoomba unisaidie ni usimwambie tu Pato kama nilikuwa huko kwako, maana akijua. Halo Kamila, pole na kazi mume wangu. Pato, yaani unanipiga mimi nimefanya nini eh? Nimekosea nini Pato?
Pavu wewe. Yaani wewe ulihisi kwamba mimi sitojua kinachoendelea?
Pato, mbona una huruma? Yaani na hii hali yangu bado unanipiga kweli? Nimekosea nini mimi Pato?
Funga domo lako hilo. Tena usiendelee kuyatafuta hayo machozi yako ya kinafiki. Shamba wewe. Yaani nitakukatakata na hakuna mtu yeyote atakayejua kuhusu uwepo wako wewe. Wewe ni mjinga nini? Nitazame. Nahisi utakuwa umenisahau wewe. Bila shaka utakuwa umenisahau. Mimi natoka. Nikirudi nataka kujua hiyo mimba uliokuwa umeibeba ni ya nani? Iliyokufanya mpaka wewe ukalazwa hospitali. Kengele ya ng'ombe wewe.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto.
Pato amejuaje kama nilikuwa na mimba? Au walirudi kule hospitali wakamwambia ukweli? Naona pameanza kuwa pamoto. Yaani akirudi sijui hata namwambia kitu gani.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Madam, samahani, naweza nikazungumza na wewe?
Niambie, nakusikiliza.
Mamangu anakuaga na tatizo la asma kipindi cha baridi kama hichi. Mara nyingi huwa anashindwa kupumua kabisa.
Na mimi ndo binti pekee ninayotegemewa kwa ajili ya kutoa msaada. Na hivi ninavyokuambia hivi madam, nimepigiwa simu sana nyumbani.
Pole, itabidi tukuongezee alafu utawatumia.
Hapana madam, tatizo sio hela. Ni mimi nahitajika niende ili niweze kuwa karibu naye.
Kwa hiyo inamaanisha unataka kuondoka?
Ndiyo, ila mama akiwa sawa nitarudi tu.
Husna, hilo jambo haliwezekani. Kwanza mkataba wako haujaisha, alafu unataka kuondoka na unaona kabisa hapa nani tunayotegemea ni wewe.
Ni sawa, lakini
Husna, nishakwambia haiwezekani. Kama ni hela utasema tutakupa uwatumie. Yaani watu vichwa haviko sawa na unataka tena kutuchanganya.
Kwa namna yoyote ile inabidi niondoke hapa, wasije wakagundua kuwa nimehusika kwenye kutoa mimba ya Kamila. Hapa inabidi nitafute uongo mwingine wenye nguvu zaidi.